Shauku ya wajawazito wengi ni kutaka kujua maendeleo ya mimba toka siku anajigundua kuwa ni mjamzito mpaka siku ya kujifungua. Ili kufahamu hayo yote kuhusu maendeleo ya mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa, fuatilia chaneli yetu kufahamu zaidi. Katika video hii tutafahamu kuhusu mimba ya mwezi mmoja inakuwaje. Kama una mimba ya mwezi mmoja, tarajia mambo haya yafuatayo. Uchovu. Kwa mimba ya mwezi mmoja, mjamzito huanza kujisikia hali ya uchovu sana. Ni kwa sababu nguvu kubwa ya mwili inatumika kuandaa mazingira ya ukuaji wa mtoto tumboni. Maumivu ya matiti. Pia kutokana na ongezeko la homoni ndani ya mwili kwa mjamzito husababisha maumivu ya matiti kwa mimba ya mwezi mmoja. Maumivu ya tumbo. Kutokana na mabadiliko mbalimbali yanayotokea kwenye mfuko wa kizazi kujiandaa kutunza mtoto, mjamzito anaweza kuhisi maumivu chini ya kitovu. Hiyo ni moja ya dalili ya mimba ya mwezi mmoja. Kukojoa mara kwa mara. Kutokana na mabadiliko mbalimbali ya homoni na ukuaji wa mtoto kwenye mfuko wa kizazi, kwa mimba ya mwezi mmoja, mjamzito anaweza kujikuta anakojoa mara kwa mara kuliko kawaida. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya mimba ya mwezi mmoja. Vitone vya damu. Pia kama ni mimba ya mwezi mmoja, unaweza kuona kwenye nguo yako ya ndani kuna vitone vya damu. Kama utaona hali hiyo usiogope, ni moja ya dalili ya mimba ya mwezi mmoja. Kwa ukuaji wa mtoto tumboni katika kipindi hiki cha mwezi mmoja, yai la mama linakuwa limekutana na mbegu za baba, hugawanyika kupatikana seli nyingi ambazo huanza kutengeneza viungo mbalimbali kwa mwili wa mtoto. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.